Harmonize jana alitangaza dau kwa mtu yeyote ambaye anaweza kumtajia msanii mwenye wimbo wa Kiingereza, alafu huo wimbo akienda kwenye show anaweza kuimba na mashabiki zake kuanzia neno la kwanza mpaka la mwisho. So kila mtu aliibuka na thoughts zake, wengine akasema Tetema, akasema Tetema ni wimbo wa Kiswahili. Louis huyu ni msanii ambaye ana ngoma yake inaitwa Hennessy. Ameamua aje kumwambia Harmonize kwamba mimi nina ngoma ambayo imefanya vizuri ambayo ni ya Kiingereza, though sijui kama hii ngoma ya Louis wote watu wanaimba naye kwenye show neno moja baada ya jingine, but yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, mwambieni Makonde kuna Hennessy ndio ngoma ya kwanza kuimbwa Kiingereza na kutoboa bongo mpaka kwao na Afrika, alafu kuna remix yake. Anasema linapokuja swala la international songs msipende kuropoka tu, tunawaheshimu kama mabrothers, kumbe mnachukulia poa. Ulimind na kusepa kwenye video yangu nilipopiga verse noma kushinda yako, ukanitia hasara, sijawahi ona na nimekaa kimya almost mwaka nao. Small anasema Makonde wahala wahala ni matatizo kwa Kinigeria wenyewe ndo wanasema wahala wahala. So kumbe Louis analalamika bwana kwamba Harmonize amewahi kumtia hasara. Walienda kufanya ngoma ya pamoja, akapiga verse moja noma, verse moja kali sana, Makonde akachimba.
Ah, ngoma mapene ile ngoma mapene pita na mashoga zake. Hiyo ndio nyimbo ambayo fanya naye fresh kila kitu, yani tumefanya verse nini fresh fresh, akaenda kushoot video nikampelekea version nyingine kwa sababu yeye alivyoimba alikamia sana. Mimi nikasema huyu hapa ngoja na mimi nikambadilishie verse. Nikaenda nikambadilishia verse. Mbadilishia verse akamind akasema kwenye video tia hasara kama milioni 18. Noma mwanangu. Sema kipengele sana ambacho kilipita mwaka jana mpaka sasa hao. Waga tuongeage tunakaushaga tu. Hamna, unajua anakusudia. Unajua somo la kwanza yeye hujisifia hivyo, lakini sasa mwisho wa siku tunaruhusu sawa, mtu anajisifia. Ah, inaruhusiwa kujisifia. Hata mimi ningejisifia kitu fulani inaruhusiwa kwa sababu, lakini anavuka mipaka ni kwamba oh, nyimbo yangu mimi ndo nyimbo ya kwanza Kiingereza, ama nyimbo kama hii Tanzania nampa mtu milioni 100. Mimi mwanzo nikaona kama masiara. Akaja akaigusa hadi nyimbo ya Omboi nani Rayvanny Tetema. Oh, Tetema nyimbo ya Kiswahili. Sio nyimbo ambayo imeenda international hivyo. Sasa ndo kama nikaona hey, mbona kama anataka kujipa ufalme wa tunakaa tunamheshimu kama brother, unafanya vizuri fresh, tuna support. Umeona? Mimi sekeseke iliyotokea hilo la kunitia hasara hilo lote, huo si sehemu wala sikuongea sehemu, ama hata mwanangu yoyote ambaye anajua mimi na uongozi wangu, umeona? Na hiyo sekeseke hilo limeniletea matatizo kinoma na uongozi wangu, umeona? Mpaka kesho video ipo tu na hiyo nyimbo haiwezi kutoka. Alafu kingine ilivyotokea hivyo, alileta dharau, yani unajua, yani mimi kwanza ilitokea situation alileta dharau, yani dharau ambayo mbele za watu, alafu alisepa nini, kanikataa. Mimi nikaona safi. Akakaa baada ya miezi miwili akarudi tena, bana, ngoma kwa vipi tuitoe? Nikamwambia tunatoa vipi? Shanipa hasara milioni 18. Kwa kama unaweza basi na vipi, changia asilimia fulani kwenye video tutoe nyimbo. Akakimbia, nikaona noma, umeona? Kwa hiyo anafanya makusudi huyo, anafanya makusudi. Atulie, atulie, asete vibe kwa sababu kwa kufanya tu vingoma vile ngoma mbili tatu kwenda huko, sababu soko international sio kama hivyo anavyojua yeye kwamba eti ni kuimba tu Kiingereza. Hapana, umeona? Kwa sababu sisi wenyewe tunamwangalia yeye, yeye anaenda nje anafanya mashuka makali na invest zaidi yangu nini. Sasa anavyokuja tena huko, yaani sawa sana uone Wizkid tena anajitamba kwamba ngoma zangu mimi ndo ngoma noma kuliko msanii yoyote Nigeria hivi na hivi na hivi. Msanii mdogo wa Wizkid labda Jay Wills anajisikiaje? Nafikiri anaona hey bro, vipi tena? Mwisho wa siku anatakiwa play part yake. Wewe toa watu mangoma, tujibishana na mangoma. Maneno yani maneno sio mengi bro, maneno sio mengi. Yaani mimi kichafukwa ni kwamba mimi ningekaa tu kimya, lakini kitendo cha yeye kwanza kunizingua kwenye video yangu na nini, afu naona bado tu anaongea ongea anaropoka ropoka, wakati si mafaili yake mengi tunayo. Sema basi tunakausha tu.
So anamwambia when it comes to international songs don't pray with us, kwa sababu tunawaheshimu, kwa sababu nyinyi ni wakina kaka tu, lakini usitake niongee sana kwa sababu imepita mwaka sasa hivi sijaongea, so why now? Stop it. Drop your comment. Do you know this song called Hennessy? How can you sing that song? Just drop your comment there. Louis anakwambia yeye ndo mtu wa kwanza, hiyo Hennessy hiyo ilienda kabla ya hiyo Single Again. So drop your comment there. Bye bye.